Ni Hat YouTube na TikTok kama vile Wakenya mnanijua. Leo tunataka tuongee kuhusu ndugu zetu ambao walikuwa wanaitwa, ndugu zetu wanaitwa Gen Z. Saa hii sasa Gen Z tumeona sasa Gen Z ni kama wako na, kumekuwa na ile weak, haiko strong vile ilikuwa. Gen Z viongozi wameingia ndani ya Gen Z. Unapata kuna vijana ambaye ni wa Gen Z ambaye wamekuwa wakiperform vizuri na ikafika mahali mpaka tukaona serikali ikatii, lakini naye tunaona kuna wale ambayo wametumika kununuliwa na viongozi wakuje waibie vijana wa Gen Z masimu, waende wavunje maduka kama masupermarket, kama ma wholesale, kama hizi ma nini, hizi ma boutiques, wavunje maklabu, wakafanya vitu zenye aziko, hili Gen Z original iweze kuharibiwa jina kuwa ni ya uharibifu kwa mali ya Mkenya. Sasa mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii Kenya tunayoishi si Kenya ambaye sasa yenye tuliijua mwanzoni. Hii Kenya imefika mahali pengine mwana youth ana haki, mwana youth hawezi jitetea, mwana youth hakumbukwi mahali popote. Mwana youth akishapiga kura aingize kiongozi pale, kiongozi anamuonyesha mgongo. Ukiangalia wale viongozi ambaye ni sisi tuliwapatia kura tukawaweka hapo kama ma MP wabunge, hao ndo wamekuja kufanya kitu ambaye hakijafurahisha Mkenya wa kawaida. Wanaenda kupiga yes kwa hiyo financial bill, na wenyewe wameona hii financial bill inaenda kuumiza Mkenya. Wakiona Wakenya hivi majuzi Wakenya wametoka kubebwa na maji, Wakenya wengi wamekufa, Wakenya wengi wamekuwa hawana hata makao mahali pa kukaa, Wakenya wengi wamekuwa hata vyakula hawana, imeisha maji. Huyu Rais Ruto ameanza kubomolea Wakenya manyumba, amebomoa hata wengine mpaka saa hii wanalala kwa viwanja, hata wengine mpaka saa hii ilibidi warudi mashambani mahali walizaliwa. Na wataanzia wapi? Maana mahali penye walikuwa wanakaa walibomolewa, waliachwa maisha ya hohehahe, ni uchungu na uchungu zaidi. Na unakuja unapata baada ya hiyo bado Ruto hana huruma, bado anakuja ana force ma MP waweze kuvote yes. Bado same same Ruto, ukiangalia ushuru ameweka juu. Mkenya wa kawaida anaishi hand to mouth. Ile kitu sisi tunasema mahali imefika, mwana youth ameumizwa na ameumizwa ya kutosha sana. Yes, uende kawa serikali mnaona mmeshinda vita, but mimi nawaambia bado mjashinda vita. Imebakia miaka 3, miaka 3 peke yake tu, na muondoke katika uongozini, na tunaenda kukuwa na sura mpya kuanzia kwa president, kuanzia kwa ma MPs, kuenda kwa ma senators, kwenda kwa magavana, kwenda kwa ma women rep. Tunaenda kukuwa na sura mpya, na hiyo ndo inaenda kukua hivyo, sura mpya. Hizi sura ambaye ziko kwa saa hii hazitaonekana tena, na hapo ndo inaenda kubaki. Hiyo ndo njia moja tu tutawezana kung'oa hii serikali katika mamlaka yenye iko kwa sasa. Na hiyo ni jambo lingine ambaye mimi nasema wana Gen Z wajashindwa vita, lakini vita mahali naweza sema viongozi wamenunua wakora, wamenunua magoons, wakuje wajifanye ni wana Gen Z, waibie Wakenya, wanyang'anye Wakenya, na wakisha wanyang'anya ikuwe ni wana Gen Z wametekeleza hiyo uovu. Wacha tuambie, msifikiri kwa hiyo hivyo mmefanya ati sasa mmefaulu. Bado imebakia miaka 3.
Na naona mkienda nyumbani. Asante.